Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri la
Mpendwa mtazamaji, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kukaribisha katika mfululizo wa masomo yetu mazuri kanisa linapokuwa katika siku 40 za kuomba na kufunga. Na katika siku hizi 40 tunayo masomo yenye kichwa kisemacho uamsho na matengenezo. Na kwa mara nyingine leo tena tutakuwa na somo zuri miongoni mwa mengi ambayo utapata fursa kuyasikiliza katika siku hizi 40. Na anayekuletea somo hili la leo ni mimi Mchungaji Daniel Misana Msholla, mkurugenzi wa idara ya uwakili na maendeleo katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Na kabla hatujaingia katika somo letu zuri la leo, ni kualike mahala pale ulipo tupate kuomba. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mbinguni, asante kwa siku hii tena. Tunapokwenda kujifunza, Roho wako Mtakatifu awe ndiye mwalimu wetu. Iwe ni kwa mengi au kwa machache utakayotusikizisha, tukuone Kristo kunena nasi, maisha yetu yaamshwe, tuvutwe kwako zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Katika jina lako Yesu Mwokozi wetu tunaomba, amina. Somo letu la leo ni moja kati ya masomo mazuri sana katika mfululizo wa masomo ya siku 40. Nalo lina kichwa kisemacho unyenyekevu, kuutafuta na kugeuka. Unyenyekevu, kuutafuta na kugeuka. Na fungu elekezi linapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na ile aya ya 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na ile aya ya 14. Pale ulipo waweza kufungua Biblia yako pamoja nami katika saa hii. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi litasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Narudia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, moja, na kuwasamehe dhambi yao, na mbili, na kuiponya nchi yao. Haya ni maneno ya kweli ya Mungu, maneno ya kweli ya Mungu, ya kwamba ili uamsho na matengenezo utokee katika maisha yetu, lazima mambo haya muhimu machache yaliyotajwa katika aya hii yaweze kufanyika katika maisha yetu. Jambo la kwanza, lazima tujinyenyekeshe. Tukubali kunyenyekea, tukubali kunyenyekea, tukubali kunyenyekea kwa Mungu. Kunyenyekesha kunatokana na neno unyenyekevu, na unyenyekevu ni hali ya moyo, ni hali ya tabia ya moyo inayopaswa kudhihirishwa katika maisha yetu, ambayo matokeo yake huleta maisha ya upole, huleta maisha na tabia ya usikivu, huleta maisha na mwenendo wa utii, mwenendo wa utii. Kwa hiyo mtu yeyote aliye mnyenyekevu, moja, tabia ya upole itaonekana katika maisha yake. Mbili, atakuwa msikivu. Si tu msikivu kwa watu, lakini zaidi msikivu kwa Mungu, msikivu kwa kile anachokisema Mungu. Lakini tatu, atakuwa mtii. Utii huu ni utii ambao unahitajika kuonekana katika maisha yetu, ukijengwa katika kusikia na kutii kila ambacho Mungu anachokisema. Na hivyo basi Yesu anasema ili tuwe watu wake, jambo la kwanza lazima tuwe wanyenyekevu. Lakini jambo la pili, lazima tuwe watu wa maombi. Maombi. Kumbuka maombi ni njia ambayo Mungu ameiweka ya kutusaidia sisi wanadamu tulio dhaifu na wadhambi kuweza kuwasiliana na yeye. Ni kupitia kwa mawasiliano ya maombi Mungu anasikia haja zetu. Mungu anasikia maombi yetu. Mungu naam anajibu maombi yetu. Mungu anaingilia kati katika changamoto zetu mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha haya. Lakini kupitia kwa maombi Mungu pia anasamehe dhambi zetu. Samehe dhambi zetu. Kwa hiyo maombi ni moja pia ya mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuonekana katika maisha yetu, na hasa tunapokuwa katika swala zima la kutafuta uamsho na matengenezo. Bila kuomba mabadiliko ya maisha hayawezi kutokea, uamsho mkamilifu hauwezi kutokea, na matengenezo makamilifu katika maisha yetu hayawezi kutokea. Lakini jambo jingine ni lazima tutafute uso wa Mungu. Tumtafute Mungu katika maisha yetu. Mungu anatafutwa kwa njia ya kusoma neno lake. Mungu anatafutwa kwa njia ya kuomba. Mungu anatafutwa kwa njia ya kushiriki katika kufanya kazi zake. Mungu anatafutwa na anatakiwa kutafutwa. Na habari njema ni hii, tukimtafuta Mungu tutamuona. Na katika siku hizi 40 za uamsho na matengenezo ambazo kanisa limezitenga kando ili watu wake waweze kuja pamoja kwa ajili ya kuomba, wengine katika familia zao, wengine makanisani, naam, na hata mtu mmoja mmoja, popote pale ulipo, unapopata fursa, omba, omba, wasiliana na Mungu, mtafute Mungu, utafuta uso wake. Si tu kuishia katika kuomba, lakini pia pata nafasi ya kusoma neno la Mungu, kama ambavyo katika saa hii tumepata fursa hii ya kujifunza pamoja neno la Mungu kutoka lenye kichwa kisemacho unyenyekevu, kutafuta na kugeuka. Na kugeuka. Ni pale tutakapotafuta unyenyekevu, tukikubali kuipata tabia hii ambayo kwa kweli haiwezi kujengeka ndani yetu, haiwezi kuwa sehemu ya maisha yetu bila kukubali kuyasalimisha maisha yetu kwa Yesu, bila kukubali kumkaribisha Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, ambaye yeye akiwepo ataondoa kiburi chetu, ataondoa majivuno yetu, naam, ataondoa dharau yetu, naam, ataondoa uadui wetu, naam, ataondoa chuki zetu, naam, ataleta amani katikati yetu, naam, ataleta upendo ndani yetu, naam, ataleta tabia ya utii kwa Mungu na kwa neno lake. Naam, huyu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu lazima tuwe naye. Na tukimpata huyu Roho Mtakatifu ndipo Mungu atakuwa ameonekana kwetu kama matokeo ya sisi kutafuta uso wake. Lakini pia jambo jingine muhimu ambalo ili matengenezo ya kweli yaweze kufanyika na uamsho wa kweli uwe ni sehemu ya maisha yetu, lazima tukubali kuziacha njia zetu mbaya. Njia mbaya ni njia za dhambi na maisha ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mungu, mwenendo mbaya, lazima tukubali. Na ili kuachana na njia mbaya, lazima tukubali kugeuka, lazima tukubali kufanya toba, lazima tutubu, lazima tutubu. Kumbuka, kutubu ni jambo muhimu sana katika swala zima la uamsho na matengenezo. Jambo muhimu, jambo muhimu. Kuhakikisha kwamba maisha yetu mabaya, tabia mbaya, mienendo mibaya, makosa tuliyoyafanya na dhambi tulizotenda huko nyuma vinasalimishwa kwa Mungu. Tunabadilika, tunageuka. Akili zetu zinazotamani na kuwaza na kukimbilia mabaya yanaachwa, zinakuwa tayari kukimbilia yale yaliyo mema, yanayompendeza Mungu na yanayowapendeza wanadamu. Na hivyo basi tunapokuwa katika siku hizi 40 za uamsho na matengenezo, kanisa linapoomba, miongoni mwa mambo muhimu nayo kutia moyo kuyatafuta ni unyenyekevu. Lazima tuutafute. Tukiutafuta utatusaidia kugeuka, kuacha njia zetu mbaya, kuacha viburi vyetu, kuacha mambo tunayoyapenda sisi wenyewe yaliyo machukizo na yasiyompendeza Mungu, na kuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila aliye mnyenyekevu, na moja, huwa ni mpole, mbili, huwa ni msikivu, na tatu, huwa ni mtii. Kwa lazima tuwe wapole kwa Mungu, naam, tuwe wasikivu kwa Mungu, naam, na tuwe watii kwa kile anachokisema Mungu. Ndipo uamsho na matengenezo utakuwa wa baraka kwetu, utakuwa wa baraka kwetu. Na Bwana anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haijalishi umemtenda Mungu dhambi nyingi kiasi gani, unapoisikia sauti hii, ukikubali kujinyenyekeza, naam, ukikubali kuziacha njia zako mbaya, naam, Bwana anatangaza katika saa hii ya kwamba yuko tayari kukusamehe.
Yuko tayari kukupa mwanzo mpya. Yuko tayari kukuhesabu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Kumbuka, Mungu anahitaji kutupatia roho iliyovunjika, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka, iliyo tayari kusikia kila ambacho Mungu anakisema na kuwa tayari kutenda kama Mungu anavyotaka. Naishi katika ulimwengu ambao tuna changamoto kubwa ya dhambi. Mioyo yetu inapenda dhambi, mioyo yetu inafurahia dhambi, na mioyo yetu inatamani dhambi, na mabadiliko hayawezi kutokea kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini hata sasa ukiamua kuisikia sauti ya Mungu, ukiamua kuyasalimisha maisha yako kwake, ukiamua kufungua moyo wako ili Roho wake Mtakatifu aingie ndani yako, atakubadilisha, atakufanya kuwa mnyenyekevu, atakufanya kuwa mtiifu, atakufanya kuwa msikivu, atakufanya kuwa mpole, atakupa tabia ya Yesu, tabia ambayo ndiyo pekee mwisho wa wakati itakayotusaidia kuwa warithi katika ufalme wake. Hebu katika tunapoendelea na maombi katika siku hizi za uamsho na matengenezo zilizotengwa na kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie tuwe wanyenyekevu. Tutafute unyenyekevu, na tukiutafuta pamoja na Bwana tutaupata. Tukishaupata utatusaidia kubadili tabia zetu mbaya. Matengenezo yatatokea kutoka katika mambo mabaya tuliyoyapenda na kuyatenda katika maisha yaliyopita, tuliyoyafurahia, mambo ambayo hayampendezi Mungu yatageuka kuwa chukizo kwetu, na Mungu ataanzisha maisha mapya ndani yetu. Naam, maisha yenye amani, maisha yenye upendo, maisha yenye furaha, naam, maisha ya upole, maisha ya utii, maisha yanayompendeza Mungu. Na maisha hayo yanapoonekana ndani yetu yatatufanya tuitwe na kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na Mungu ataishi pamoja nasi akituongoza, akitusaidia, akitupigania. Tabia ya moyo kupenda dhambi itabadilishwa, itabatilika, itafutwa. Tabia ya kupenda mema na kupenda haki itakuwa ndio tabia yetu. Maisha hayo yanayompendeza Mungu yanapoendelea, Mungu ataendelea pamoja nasi akiongoza njia zetu na akitawala kila nyanja ya maisha yetu, na sisi tutaishi maisha yanayompendeza tunaposubiri marejeo yake. Hebu Bwana akusaidie unapoendelea na siku hizi 40 za maombi, siku 40 za uamsho na matengenezo. Bwana akusaidie ili kupitia kwa masomo haya, likiwemo somo hili la leo, liweze kuyabadili maisha yako na mengine mengi utakayoendelea kujifunza. Tumruhusu Roho Mtakatifu atufundishe, tumruhusu Roho Mtakatifu atusaidie, ili katika siku hizi 40 mwisho wake tuwe na uamsho wa kweli na matengenezo makamilifu kwa ajili ya kuiacha dhambi, kwa ajili ya kuikataa dhambi, na kwa ajili ya kuishi maisha ya haki, maisha ya upendo yanayompendeza Mungu na kumtukuza yeye. Bwana akubariki. Na tunapofikia mwisho, kumbuka kuendelea kuwa na maombi. Kadri unavyopata nafasi omba. Kadri unavyopata nafasi omba, kila siku omba. Iwe ni asubuhi omba, iwe ni mchana omba, iwe ni jioni omba, iwe ni usiku omba. Kumbuka kusoma neno la Mungu pia, na kupitia kwa hayo Bwana atabadili maisha yetu, na ndipo kila tunaloliomba Bwana atakuwa tayari kusikia na atakuwa tayari kututendea. Naam, Bwana anasema hata nchi yetu itaponywa. Naam, sisi wenyewe tutaponywa. Naam, biashara zetu zitaponywa. Naam, ndoa zetu zitaponywa. Naam, kazi zetu zitaponywa. Naam, watoto wetu wataponywa. Naam, na kila kitu kitaponywa. Bwana atutendee hayo na kuzidi katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante kwa siku hii tena. Asante kwa ajili ya mwito mkuu unaotuita kuwa wanyenyekevu. Tukiwa wanyenyekevu kwako, tukakupenda, tukawa wapole kwa sauti yako na kuwa tayari kuitii na kutenda yale yanayokupendeza. Umeahidi kututendea mengi. Umeahidi kutuponya. Umeahidi kuiponya nchi yetu. Na hivyo Bwana, tunanyenyekea kwako tukikumbuka kwamba kama kuna mara tumekukosea kwa maisha yetu yaliyopita, tuhurumie na utusamehe. Tupe mwanzo mpya, baraka za siku 40 za uamsho na matengenezo zilizotengwa na kanisa lako Naam, siku hizo baraka hizo zikaonekane kwetu pia. Na hivyo wanapowabariki wengine tukumbuke nasi. Mkumbuke msikilizaji wangu, nikumbuke nami, tukumbuke sote, ikumbuke Tanzania, likumbuke kanisa lako. Kumbuka mtu mmoja mmoja katika changamoto yake anayekulilia, sikia, mponye e Bwana, maana hiyo ndiyo ahadi yako. Tunaomba katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.